Bado athari za mvua zinaendelea kuathiri jiji la Tanga, wilaya ya Korogwe. Takriban watu 1000 na zaidi wameshindwa kuendelea na safari kutokana na mvua kubwa kuharibu miundombinu ya barabara. Watu wakiwa wameshikwa na taharuki baada ya daraja la Kilole kukata mawasiliano, huku wakiomba serikali iwape msaada.
Watanzania wenzangu, mimi naitwa Bwana Jafari Saidi, ni mmiliki wa Costa, imetoka Moshi kuelekea Dar es Salaam. Tumefika hapa Korogwe jana saa 7:30 tukipata matatizo kwamba daraja limekatika. Katika gari yangu mimi ambayo niko naiendesha kuna kina mama wengi, wengine wajawazito, lakini pia tuna watoto wengi kama 13. Na watu wengi walifikiri kwamba tunasafiri kwa sababu hakuna matatizo, walikuwa hata pocket money hawajabeba. Mtu mwingine ana kama 500 au 2000 anajua anafika Dar es Salaam. Kama serikali tunaomba mtusaidie kuangalia tatizo, maana hapa Korogwe tuko watu karibu 1000 na huduma zimekuwa ndogo, watoto, familia. Tunaomba serikali tuangalie ili tusiendelee kukaa hapa Korogwe. Asanteni sana.
Ni changamoto gani ambazo mnazipata ukiondoa hizo nyingine za pocket money, labda changamoto nyingine zaidi?
Changamoto ni pia huduma kama vyoo, huduma kama kulala, hoteli zimejaa. Mtu unaweza ukaona hata una pesa lakini unashindwa kupata hoteli. Ndio changamoto ilipo. Kwa hiyo kama watu tumekaa kwenye gari tu miguu inauma siti tangu jana mpaka sasa hivi. Hiyo ndio changamoto. Pamoja na mahoteli yote yamejaa na gesi pia ni chache. Ndio changamoto zilizokuwepo.
Kwangu imenigusa sana na imeleta changamoto kubwa sana kwa sababu nimetokea KCMC, tulikuwa tunaomba twende Muhimbili na tuna mtoto mdogo ambaye anatakiwa akafanyia operation, ana tatizo la moyo. Kwa hiyo sasa ni mpaka sasa hivi hapa tuelewi itakuwaje kwa sababu mtoto yuko kwenye hali mbaya. Tunaomba serikali kama serikali tusaidie, ije hata itumie mbinu mbadala, watu wenye wagonjwa kama sisi itusaidie japo tufike pale Muhimbili, kwa sababu mtoto huku anatutesa, yuko kwenye hali mbaya sana.
Mimi nimetokea KCMC, tumepewa barua ya kwenda Muhimbili. Tuna mtoto mdogo ambaye amepewa rufaa kwenda Muhimbili. Sasa tumekuja jana hapa na gari ya abiria, tulivyofika hapa tumekuta madaraja yote yamevunjika. Kwa kweli tunachomshukuru, tunamshukuru RTO alitusaidia, tulimueleza hali halisi ya mtoto, maana mtoto alikuwa ametoka kwenye oksijeni na ni mtoto wa wiki 3. Ametolewa kwenye oksijeni KCMC na sasa alikuwa anaenda Muhimbili. Lakini tulivyofika hapa, tulivyomweleza RTO, akampigia mganga mkuu wa wilaya hapa, kwa kweli tukampeleka ule mtoto pale hospitali ya wilaya, na mpaka sasa hivi yuko pale anaendelea kupata matibabu, tukisubiria kwamba maji haya labda yatakatika au watafanya njia mbadala ili mtoto yule tumpeleke Muhimbili. Kwa kweli hapa mpaka sasa hivi tumekwama na hatujui tufanye nini.
Mimi imeniathiri kutokana na abiria, nilikuwa na abiria nimepakia, nataka kuvuka, ikashindikana, nimekuja hapa kawa maji ni mengi sana, imeshindikana kuvuka. Kwa hiyo abidi tusimame tusubiri maji yapungue nguvu kidogo.
Mimi naitwa Bakari Hussein.
Bakari Hussein.
Ndio.
Unazungumzaje changamoto ya daraja?
Kwa kweli hali inatisha sana, sababu mimi mwenyewe nimepita asubuhi kwa kukanyaga kwenye maji kabisa, na nikafika kule nilitaka niende zangu Moshi, lakini magari naona yameshindwa kupita. Kwa hiyo nikaamua afadhali, nilivyoambiwa maji yanaongezeka, nikaona basi ni bora tu nivuke mimi nirudi zangu nyumbani kwanza, niahirishe safari.